Kuna timu wanajiita wananchi, kuna timu wanajiita wenye nchi. Sijajua hayo majina walitoa wapi, lakini sisi ni wazalendo. Sisi JKT Tanzania, JKT Queens ni wazalendo. Tuna kila sababu ya kusema sisi ni wazalendo, na hata ninyi mnaweza mkawa mashahidi kwamba hawa kweli ni wazalendo. Na ndio sababu hata kichapo chetu ni cha kizalendo. Unakuja pale unachapwa, lakini unachapwa kichapo cha kizalendo. Ni timu pekee, niseme hivyo, ambayo haina mchezaji kutoka nje ya Tanzania, haina kiongozi kutoka nje ya Tanzania, na wala benchi lake la ufundi halina yeyote ambaye anatoka nje ya Tanzania. Ni timu inayoundwa na Watanzania watupu. Sasa kupitia hawa hawa Watanzania watupu, wazalendo, timu ya wazalendo, tunahitaji kuonesha uwezo na thamani ya Mtanzania katika kucheza mpira kwa mafanikio. Msimu huu malengo yetu ni makubwa na ni mapana. Tunapokuwa katika mashindano yoyote, lengo ni kuwa bingwa wa kile unachokigombania. Ndilo lengo. Yaani huwezi ukaenda kwenye vita wewe unasema mimi naenda tu lakini najua huko napigwa. Ufai. Jeshini ukishafanya hayo unapigwa risasi mapema. Kwa hiyo sisi tunapokuwa kwenye vita ni kwenda kushinda. Tuko kwenye ligi ya mpira wa miguu, tunagombea kikombe. Lengo letu sisi tupate hicho kikombe. Lakini imetokea isivyo bahati, yani tuseme isivyo bahati, tumekikosa hicho kikombe, basi tusivuke nafasi 4 za juu, tupate uwakilishi wa kucheza mashindano ya CAF. Na ndio sababu unaona tunatengeneza uwanja wenye hadhi ya CAF, tukijiandaa kuja kuutumia kwa michezo yetu ya nyumbani tutakapokuwa tunashiriki mashindano ya CAF. Uwanja wetu ule unazungushiwa majukwaa, uwanja mzima, na niwaalike mje pale mshuhudie, sababu kazi inafanyika usiku na mchana, na mpaka sasa maendeleo yake ni makubwa. Tunatarajia kabla ya kuanza kwa ligi ambayo kama sikosei itaanza Agasti 17, kila kitu kitakuwa kiko tayari. Uwanja utakuwa uko tayari kwa watu kukaa, umekamilika. Uwanja ule utakapokamilika, tunategemea watu wote watakaokaa ni kati ya 8,000 mpaka 10,000. Uwanja ukikamilika, hao wote watakuwa wamekaa, na sio kukaa kwa kujibanabana hivi, yani anakaa anajiachia, atazame mpira akiwa katika hali njema. Stress zote alizotoka nazo huko akifika pale basi zipotee kutokana na mandhari yatakayokuwa pale. Karibuni kama kuna maswali. Ni kutoka Twalipo, anaitwa Elisha Ramso Jafet. Kuna mchezaji ametoka KVZ ya Zanzibar ambaye huyu anaitwa Hamisi Salum Hamisi. Kadhalika kutoka KVZ, huyu bado yuko mafunzoni, yuko kwenye mafunzo ya jeshi kule Zanzibar, lakini tumemsajili muda si mrefu atakuwa anamaliza mafunzo na kuja kuungana na wenzie. Anaitwa Kombo Hatibu. Kombo Hatibu huko nyuma nadhani aliwahi kucheza Coast kama sikosei. Mchezaji mwingine tuliyemsajili ni kutoka TMA ya Arusha, anaitwa Wilson Nangu. Tunao wachezaji Wengine takribani wawili bado tunakamilisha taratibu za usajili wao kutoka kwenye timu ambazo walikuwa wakizitumikia. Sisi ni timu ambayo tunahitaji utaratibu, tunahitaji mchezaji anapokuja kucheza kwetu tuwe tumemalizana na kule alikokuwa, maridhiano na maelewano kwa mujibu wa kanuni zilizopo tuwe tumezikamilisha. Kwa hiyo hao wachezaji wawili ambao bado taratibu zake zinakwenda vizuri, tutakapokuwa tumekamilisha usajili wao, basi tutawataarifu, tutatoa taarifa kwa umma kupitia ninyi, aidha kwa utaratibu huu au kwa utaratibu mwingine ambao taarifa zitaweza kuwafikia. Kwa hiyo hilo ni eneo la usajili ambalo pia nimelikamilisha kwa namna usajili ulivyofanyika. Jambo jingine la tatu, kama ambavyo TFF wameelekeza na tunaomba maelekezo hayo wayasimamie ili ligi yetu iendelee kuwa bora Afrika. Lazima tuone kwamba mpira unachezwa katika hali ambayo inavutia hata kutazamwa. Viwanja tunavyovitumia viwe viwanja vyenye ubora, na kweli mtu akifika aone kweli huu ni uwanja wa mpira na watu wanacheza mpira. TFF walitoa maelekezo kwamba kwa msimu huu ni vyema watumie hata viwanja vitatu, lakini vinavyokidhi ubora wa uwanja wa mpira wa miguu. Na katika ubora huo na yale mahitaji ya kukidhi hayo wanayoyahitaji, mashabiki wakae. Wao walisema wasipungue mashabiki 3,000 kukaa. Sasa hili sisi kama JKT Tanzania na JKT Queens tunawapongeza TFF kwamba kweli wana lengo la ligi yetu kuendelea kuonekana katika ubora na kuwa miongoni mwa ligi bora kabisa Afrika, tukipambana sasa kutafuta ubora huo pengine zaidi ya Afrika. Sisi JKT Tanzania, JKT Queens tumeamua kutengeneza uwanja wa kisasa sana, uwanja ambao tunaamini kwa ukanda huu wa CECAFA tutakapokuwa tunaukamilisha tutakuwa miongoni mwa viwanja vya kuzungumzwa kwa ubora. Timu zikitoka huko duniani zinatafuta wapi waende kucheza walau waridhike kwamba tumecheza katika uwanja, basi wautafute Meja Jenerali Isamuhyo. Tunatengeneza VVIP moja matata sana ambayo mtu akikaa huenda dakika 90 zitakapokuwa zinamalizika ajiulize, na kiachaje kiti hiki, naondokaje hapa, ajishauri shauri kuondoka. Ile VVIP tunayoitengeneza itakuwa juu, yani watu watakaa kwa juu, alafu akiwa pale atakuwa na mambo matatu anayatazama ambayo kwingineko kote hakuna. Akitazama upande wa kusini atakuwa anatazama wanyama, tuna zoo pale, atakuwa anaona wanyama wanakimbizana huko, anafurahi. Badala ya kwenda kule sijui Serengeti, Ngorongoro, yeye amekaa VVIP ya Meja Jenerali Isamuhyo, akiangaza kusini hivi anaona mandhari na wanyama wakifurahi ndani ya mbuga zoo Mbweni JKT. Lakini akitazama upande wa kaskazini anakutana na maji ya bahari, anaona nyangumi wanaruka kule, samaki nini. Kwa hiyo huko pia anapata raha ya aina yake. Sasa akirudi kwenye pitch yenyewe imetulia, anawaona kina John Raphael Bocco wanavyotoa kichapo cha kizalendo.
ndani ya uwanja. Kwa hiyo hata kaa akatulia, lazima muda wote atakuwa katika hali ya furaha. Na lengo la mpira wa miguu ni burudani, watu wafurahi. Kwa hiyo sisi tumeamua kuleta burudani kwa watu, wapenzi, wadau na mashabiki wa mpira. Kuna timu wanajiita wananchi, kuna timu wanajiita wenye nchi. Sijajua hayo majina walitoa wapi, lakini sisi ni wazalendo. Sisi JKT Tanzania, JKT Queens ni wazalendo. Tuna kila sababu ya kusema sisi ni wazalendo, na hata ninyi mnaweza mkawa mashahidi kwamba hawa kweli ni wazalendo. Na ndio sababu hata kichapo chetu ni cha kizalendo. Unakuja pale unachapwa, lakini unachapwa kichapo cha kizalendo. Ni timu pekee, niseme hivyo, ambayo haina mchezaji kutoka nje ya Tanzania, haina kiongozi kutoka nje ya Tanzania, na wala benchi lake la ufundi halina yeyote ambaye anatoka nje ya Tanzania. Ni timu inayoundwa na Watanzania watupu. Sasa kupitia hawa hawa Watanzania watupu, wazalendo, timu ya wazalendo, tunahitaji kuonesha uwezo na thamani ya Mtanzania katika kucheza mpira kwa mafanikio. Msimu huu malengo yetu ni makubwa na ni mapana. Tunapokuwa katika mashindano yoyote, lengo ni kuwa bingwa wa kile unachokigombania. Ndilo lengo. Yaani huwezi ukaenda kwenye vita wewe unasema mimi naenda tu lakini najua huko napigwa. Ufai. Jeshini ukishafanya hayo unapigwa risasi mapema. Kwa hiyo sisi tunapokuwa kwenye vita ni kwenda kushinda. Tuko kwenye ligi ya mpira wa miguu, tunagombea kikombe. Lengo letu sisi tupate hicho kikombe. Lakini imetokea isivyo bahati, yani tuseme isivyo bahati, tumekikosa hicho kikombe, basi tusivuke nafasi 4 za juu, tupate uwakilishi wa kucheza mashindano ya CAF. Na ndio sababu unaona tunatengeneza uwanja wenye hadhi ya CAF, tukijiandaa kuja kuutumia kwa michezo yetu ya nyumbani tutakapokuwa tunashiriki mashindano ya CAF. Uwanja wetu ule unazungushiwa majukwaa, uwanja mzima, na niwaalike mje pale mshuhudie, sababu kazi inafanyika usiku na mchana, na mpaka sasa maendeleo yake ni makubwa. Tunatarajia kabla ya kuanza kwa ligi ambayo kama sikosei itaanza Agasti 17, kila kitu kitakuwa kiko tayari. Uwanja utakuwa uko tayari kwa watu kukaa, umekamilika. Uwanja ule utakapokamilika, tunategemea watu wote watakaokaa ni kati ya 8,000 mpaka 10,000. Uwanja ukikamilika, hao wote watakuwa wamekaa, na sio kukaa kwa kujibanabana hivi, yani anakaa anajiachia, atazame mpira akiwa katika hali njema, stress zote alizotoka nazo huko akifika pale basi zipotee kutokana na mandhari yatakayokuwa pale. Karibuni kama kuna maswali.